Ya marais na viongozi watajika waliohudhuria misa ya hayati Robert Mugabe ni pamoja na Rais Uhuru Kenyatta. Hafla hiyo inaendelezwa katika uwanja wa Harare mjini humo. Elpina Nyambu na mengi.
Rais Uhuru Kenyatta ni mmoja wa viongozi wa bara Afrika waliohudhuria misa aliyekuwa rais wa kwanza wa Zimbabwe hayati Robert Mugabe aliyefariki tarehe 6 mwezi Septemba mwaka huu. Hafla hiyo imeendelezwa katika uwanja wa michezo wa Harare mjini humo. Rais Uhuru Kenyatta ameandamana na kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka pamoja na waziri ugatuzi Eugene Wamalwa. Katika hotuba yake, rais alimtaja Mugabe kuwa kiongozi aliyekuwa mstari wa mbele kupigania haki za wananchi na ambaye alikuwa anazingatia usawa kwa manufaa ya wananchi wa taifa lake.
As an African leader, as well as an intellectual giant, he was firm and steadfast regarding Africa's quest to address the challenges facing the continent. He was unwavering in his insistence that Africa's problems demanded African solutions. President Mugabe spent a lifetime challenging Africa to find its place and voice in the community of nations and remained faithful to this calling to his last breath. Further, Comrade Mugabe always put Africa's interests first and did not shy away from pushing for the ownership and prudent utilization of African resources for the benefit of the African people.
Viongozi wengine ambao walihudhuria hafla hiyo ni aliyekuwa rais wa Afrika Kusini Thabo Mbeki, Festus Mogae wa Botswana miongoni mwa viongozi wengine. Kulingana na msemaji wa familia Leo Mugabe, mwili wa mwenda zake unatarajiwa kupelekwa katika hifadhi ya maiti baada ya ibada hiyo ya mazishi kukamilika, ukisubiriwa kuzikwa baada ya kipindi cha mwezi mmoja katika eneo la National Heroes Acre. Ameongeza kwamba mazishi hayo ya Mugabe yanaashiria nembo ya umoja. Marehemu amemwacha mjane Grace Mugabe pamoja na watoto watatu ambao ni Bona, Robert Jr na Chatunga Bellarmine. Buriani Mugabe. Elpina Nyambu, Mizizi ya Habari.